Uhali gani mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha jamii yetu, kipindi ambacho huwa kinaluka kila siku. Utakuwa nami mtangazaji wako Hope lee, na leo tuko na mada mezani inayosema, je, kuna baadhi ya makosa unaweza ukayafanya kakutenganisha na familia yako? Vile vile usisahau kutoa comment hapo. Lakini tumekutana tuko na mdada hapa mrembo. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima. Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Sabrina Isaka.
Okay. Okay, dada Sabrina, mimi nina swali hapa. Swali langu ni kwamba je, kuna baadhi ya makosa ambayo unaweza ukayafanya yakakutenganisha na familia yako?
Yeah, kuna makosa ni ndani ya familia nyingi, naona makosa yanatokea, watu watengana familia zao.
Kwa mfano hayo makosa tunataka tuyajue.
Kama kuna familia zingine mtoto wake kaja amepata mimba, yeye anaona suluhisho kumfukuza kuepuka ile aibu. Baada ya kumfukuza mtoto wake, unakuta hapo mtoto wake kashatengana na familia, anaenda kuteseka huko mtaani, anakutana maisha ya mtaani ambayo ni magumu zaidi kuliko pale anavyokaa nyumbani. Wakamtafutia kazi ambayo ikamsaidia yeye kwenda wapi kufanya kazi ili aweze kumhudumia mtoto wake. Kwa hiyo kuepuka aibu, wanaona bora wamfukuze mtoto kutoka hapo nyumbani kuondoka kwenda mtaani pasina ya kujua mtoto anaenda kufanya nini. Na makosa mengine ambayo yanafanya watu kutengana na familia, unaweza ukakuta labda tamaa. Watu wengine tamaa zinawaponza. Kama kuna watoto tamaa zinawaponza, wanaenda wanaiba katika familia yao, unakuta au kukopa ile tuseme watu wanataka kukopa, na kwenye kukopa unakuta anatumia hati za nyumbani kuweka bondi.
Kwa hiyo mtu anakuwa anaenda anafanya bondi na yani anageuza tamaa zinamfanya mtu ageuze familia yake kwenye kufanya vitu viovu. That's why ndio maana anatengana na familia.
Ndio. Ndio kabisa. Na vitu kama hivyo unakuta hata kuna wazazi wanavifanya, na baada ya mwenye nyumba kujua, aidha baba mwenye nyumba ama mtoto aliofanya tukio hilo, akishagundua unakuta anamfukuza. Maana hapo ni kutaka kuifanya nyumba ipotee ama maisha yani yaporomoke kiuchumi. Unakuta baada ya kujua hivyo, watu wenye hasira kali wanafanya kumfukuza, ndo hapo unakuta yeye anatengana na familia yake.
Kwa hiyo unashauri nini kifanyike sasa?
Kiukweli watu waache tamaa. Na kuhusu swala la mimba, sijui watoto, sio suluhisho kuwafukuza, ingawa tuwape elimu bora ya kuwasaidia. Hata kama limeshatokea hilo tukio, unakuta limeshatokea, mzazi unatakiwa umuelewe mwanao na sio kumfukuza na kumtafutia kitu ambacho mbadala cha yeye kufanya.
Asante sana, umetisha.
Asante.
Mtazamaji wetu, kama ulivyoweza kumsikia mdada mrembo kabisa hapo, amesema kwamba vitu vinavyopelekea sana sana baadhi ya watoto kutengana, baadhi ya watoto wenye tabia chafu kutengana na familia zao ni kuna tamaa. Umeona, anaweza akadanganya kwenye familia yake. Pia kuna mimba zisizotarajiwa kwa wazazi. Mzazi amempeleka mtoto chuo, binti wa kike chuo, binti huyo anaenda kufanya vitu vya ajabu na inapelekea kupata mimba. Mzazi anakuwa anakasirika, anamfukuza, anatengana na familia. Tupe wewe nini unashauri wewe kwenye comment? Toa comment zako hapa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hope lee. Till next time, bye bye.